Kenya imeanza hatua ya ukusanyaji wa takwimu kwa ajili ya utafiti wake wa kwanza wa kitaifa kuhusu maendeleo jumuishi ya watoto wadogo wenye ulemavu. Utafiti huo unaongozwa na The Action Foundation kwa ushirikiano na taasisi za serikali na watafiti, unalenga kuboresha upatikanaji wa huduma muhimu kwa zaidi ya watoto milioni 1.3 walio chini ya miaka 8 wanaoishi na ulemavu. Akizungumza wakati wa uzinduzi, mkurugenzi wa programu wa TAF Stephen Ikonya alisema takwimu zitakazokusanywa zitasaidia serikali kupanga sera, bajeti na huduma jumuishi kwa watoto wenye ulemavu. Watafiti wanatarajia kutembelea familia 6,510 katika kaunti 7 zikiwamo Nairobi, Kajiado, Machakos, Murang'a, Siaya, Kilifi na kaunti ya Samburu. Matokeo ya utafiti huo yanatarajiwa kuwasaidia serikali kuu katika kuboresha huduma za afya na elimu.
Siaya, Kilifi, and Samburu, capturing not only these children, but what they need, what services are cost, and where the system is not working. We are proud that this effort is not being done in isolation. It is truly a collaborative initiative implemented in partnership with key government institutions, including the Ministry of Health, Education, the Ministry of Labor and Social Protection, as well as Kenya National Bureau of Statistics. We have KIPPRA, National Council for Persons with Disabilities, National Gender and Equality Commissions, the county's government represented here. We have the State Department of Gender and Affirmative Action, and so many other ministries, departments, and agencies who we are working together to make sure that we address the gaps so that every child who has a disability can make it in life. This level of collaboration is intentional because the challenge we are addressing is not a single sector issue. It is a system issue. It requires a systems response and multi-sectoral collaboration, both at the national level and at the subnational level.
Na turejelee taarifa kuhusiana na masuala ya elimu.